Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye Evening Crew ambayo tuna hakika kabisa ni nzuri sana na pengine kuweza kupata mambo mazuri zaidi kwenye vitu mbalimbali. Moja ya vitu vizuri ambavyo utavipata kwenye Evening Crew ni zile habari exclusive au zile ambazo zimejiri kwa kutwa nzima. Hivyo leo utakuwa nami Stanislaus Tobias Kivumbi, mtu maarufu, lakini nipo na Lulu Ringo pamoja na Zulea. Moja kati ya vitu ambavyo tunavyo ni pamoja na leo kuna kifo, taarifa ya tanzia Kenya. Lulu, tanzia Kenya, babu yetu amefariki kidogo, kwa hivyo tupo kwa ajili ya kuweza kuyaongelea maisha yake japokuwa kwa ufupi kidogo. Zulea, kunani huko, labda ungetuambia pengine kwa japo tumjue zaidi.
Naam. Sawa sawa, kama ulivyotangulia kusema kwamba ni amefariki, sio amefariki kidogo, amefariki. Mtu aliyofariki hawezi kufariki kidogo wala sana.
Kwani kwa si nimesema tu jamani kufariki kidogo.
Ni
Bado tunampenda sana.
taarifa ya kusikitisha kutokea huko nchini Kenya. Tuko nayo hapa kwa uzuri tu, watazamaji tutawajuza.
Naam.
Ehe. Ni historia ya Arap Moi tuko nayo hapa tuweze kuwajuza watazamaji kwa ufupi tu, si ndio jamani?
Okay.
Lakini pia jina lake la kwanza lilikuwa Toroitich Arap, mwana Moi huyu, lakini baadaye akabatizwa katika jina la Kikristo na kupewa jina la Daniel.
La Daniel.
Jina lake la kwanza lilikuwa nani la mwanzo ile?
Majina ya Kikenya tunayajua kidogo yanakuwa tutulie tulie humo humo.
Tukae. Haya basi, Toroitich.
Toroitich.
Ehe, Toroitich.
Okay.
Inabidi ulime kidogo na meno haya yashikane shikane vizuri.
Na umekuja
Ehe, sawa. Lakini Moi alikuwa mmoja wa wanasiasa wachache mashuhuri waliofanikiwa ambaye hakutoka katika mojawapo ya makabila mawili makubwa nchini Kenya.
Okay.
Unajua Kenya kuna makabila ambayo ni makubwa, hata kama Tanzania ukija, sijajua kwa Tanzania lakini ila najua kuna makabila.
Makabila makubwa yapo si kama Ukuma,
yapo Tanzania kuna Wachaga, Wasukuma.
Kwa hiyo nyinyi ndio makabila makubwa.
makubwa. Kwa hiyo makabila makubwa ndio hayo ambayo ni Wakikuyu na Waluo, si ndio eh? Okay. Hapo hiyo ni kwa Kenya.
Hayo ndio makabila makubwa kwa upande wa Kenya.
Okay.
Sasa yeye bwana Moi hakutokea kwenye hayo makabila yote mawili, lakini alitoka katika jamii ndogo tu ya Tugen.
Tugen.
Ehe, Tugen mojawapo ya makundi yaliunganisha kabila kubwa la Wakalenjin. Wakalenjin ndio walitokea, yani unajua kama vile kitongoji kikazana kikawa mfano, lakini mfano
Kijiji kawa halmashauri, halmashauri kawa hivyo.
hivyo. Kwa hiyo alianza kufanya kazi kama mwalimu mwaka 1945 hapo katika shule ya African Government School, na mwaka mmoja baadaye akiwa na umri wa miaka 22 akateuliwa kuwa mwalimu mkuu.
Alafu kuna siri gani kati ya urais na ualimu? Maanake watu wengi sana walikuwa
Miaka 22 mwenzio alikuwa mwalimu mkuu. Yaani miaka 22 ulikuwa wapi wewe?
Yeye alikuwa nani?
mwalimu, mimi miaka 22
Wewe ulikuwa nani?
Analima vitunguu.
kwamba wakati akiwa na miaka 22 alikuwa mwalimu mkuu. Bwana marehemu Daniel Arap Moi alikuwa mwalimu mkuu akiwa na miaka 22.
Wewe ulikuwa nani?
Miaka 22 yangu mimi tawaambia baadaye nilikuwa wapi.
Ah, we.
Huyu Magumashi. Haya, lakini ndio maana mimi nasema isiletwe Tanzania, ikiletwa hapa tunakimbiana.
Kuna jambo humo. Tafarani.
Okay.
Lakini Machi 1957 Moi alikuwa mmoja wa watu weusi wanane waliochaguliwa kuwa wanachama wa bunge la ukoloni kwa Kiingereza sasa inaitwa Legislative Council, ambalo kwa kifupi linafahamika kama LEGCO, yani LEGCO.
Okay. Oh.
Okay.
Okay.
Lakini mapema sasa mwaka 1960 alikuwa mmoja wa wajumbe walioteuliwa kuhudhuria mkutano katika huko jijini London, ambapo katika katiba mpya hiyo iliandaliwa na kuwapa Waafrika viti vingi katika bunge.
Okay.
Unajua hii ni raha eh?
Okay.
Yaani raha sana sana tu. Tunaendelea kumdadavua Arap Moi, si ndio? Lakini katika upande sasa wa usalama wa taifa, wakati huo huo alishiriki katika mikutano mingi iliyokuwa ikiandaa Kenya kwa ajili ya kukabidhiwa uhuru.
Uhuru.
Ehe, lakini lengo lake kwa wakati huo lilikuwa kuundwa kwa serikali ya majimbo ambapo serikali hizo ndogo Zingelinda maslahi ya makundi ya wachache nchini Kenya. Kenya sasa ilipata uhuru mwaka 1963 na Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu, naye Moi akateuliwa kuwa waziri kivuli wa kilimo katika muungano wa upinzani.
Okay.
Sawa eh? Lakini siasa za KADU zilidorora, kisha chama hicho kikavunjiliwa mbali.
Okay. Wakakivunja. Okay.
Jamani, tuko pamoja eh?
Tuko pamoja.
Naamini pia mtazamaji naye pia atakuwa anapata historia hii kwa uzuri kabisa.
Atakuwa anafahamu.
Mm.
Sawa eh? Haya, lakini wengi wa viongozi wa KADU wa Moi akiwemo walijiunga sasa wakaungana na chama tawala cha KANU mwaka 1961. Aliteuliwa kuwa waziri wa elimu na katiba katika baraza la mawaziri la muungano wa vyama vya siasa vilivyoshiriki KANU, yani Kenya African National Union.
Okay.
Wamepatia. Lakini KADU ambao ni Kenya African Democratic Union, chama cha Moi hicho, baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa serikali za mitaa.
Okay.
Lakini akiwa bado anashikilia wizara hiyo mwaka 1967 aliteuliwa kuwa makamu wa rais na naibu mwenyekiti wa chama cha bunge wa KANU. Wakati akishikilia wizara hiyo, mataifa mengi ya kigeni yalikiri kuwa Kenya ilikuwa mojawapo ya mataifa yaliyokuwa na wafungwa wachache sana wa kisiasa.
Okay. Okay. Sawa.
Aha, sawa. Sawa, nimekuelewa. Nimepata uzuri hapo.
Naam.
Kivumbi.
Okay. Tunazidi kupata historia ya babu yetu. Mimi namuita babu. Nyinyi kama sio babu yenu nyinyi, mimi babu yangu. Babu yetu wa taifa la Kenya, mzee Daniel Arap Moi.
Haya Moi, sawa Moi
Wakati Kenyatta alipofariki Agosti mwaka 1978, si ndio eh? Moi aliyekuwa makamu wa rais alichukua wadhifa wa makamu.
wa rais.
Ehe, sawa eh? Mara tu alipotoa madaraka hayo, alisema kuwa ataendelea na uongozi wa Kenyatta ulioegemea uongozi wa mataifa ya Magharibi, angefuata nyayo hizo hizo. Kasimamia msimamo.
Okay.
Lakini mnamo Oktoba alichaguliwa kwa wingi wa kura kuongoza chama cha kisiasa cha pekee nchini Kenya, wakati huo ambapo alichaguliwa pia kuwa rais wa pili wa Kenya.
Okay.
Okay.
Lakini baada sasa ya uchaguzi kufanywa Novemba mwaka uliofuata, alifanya serikali yake ya mabadiliko makubwa sana. Baada tu ya kuchaguliwa akafanya mabadiliko makubwa kwenye serikali yake.
Okay.
Sawa, ambayo alikuwa hajashuhudiwa tangu Kenya kujinyakulia uhuru mwaka 1960 na ngapi? Na tatu.
Na tatu.
Sawa, lakini alifanya kila juhudi kuimarisha uwezo wa rais ili anufaike zaidi kwa madaraka. Na wakati Kenya, wizara mpya kama vile za mali ya asili na mazingira zilibuniwa na nyingine kama vile za kilimo ziligawanywa. Lakini sasa Agosti mwaka 1982 kulitokea jaribio la mapinduzi, lakini lilizimwa na wanajeshi waaminifu kwake. Baadaye sasa mwezi huo huo, sawa. Baadaye mwezi huo huo rais alivunjilia mbali kikosi cha jeshi la wanahewa ambao wengi wao waliongoza jaribio hilo la mapinduzi.
Okay.
Naona historia yake iko kwa urefu sana sana sana.
Iko tutakuwa tunaendelea kidogo kidogo.
Labda hapa kabla mauti hayajamfika, labda tukatutueleza alikuwa
Kuko.
Kabla.
anaumwa, alilazwa, ama yani mauti umemkutaje?
Aha.
Mm.
Kwa taarifa ambazo zimetolewa, sawa kwamba alikuwa anaugua takriban mwaka mzima. Alikuwa amelazwa.
Okay.
Alilazwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Alikuwa amelazwa. Unajua tena utu uzima nao.
Lakini kwa nilivyosikia ni kwamba pia wakati yuko hospitalini ni kama alikuwa ametengwa, yani ni kama mtu ambaye hakuwahi kuwa rais.
Kidogo alikuwa
Anasema Moi alitengwa kisiasa na watawala siku zake za mwisho na aliishi maisha yake bila kuonekana kwenye hafla ya umma hadharani.
Yoyo.
Mm.
Lakini sasa mwaka 2010 wakati wa kampeni za kuidhinishwa kwa katiba mpya, Bwana Moi aliungana na wanasiasa wengine na viongozi wa makanisa kupinga katiba iliyopendekezwa.
Okay.
Hata hivyo sasa upande wao ulishindwa kwenye kura ya maamuzi kuhusu katiba hiyo tarehe 4 Agosti mwaka huu 2010.
Okay. Mm.
Sawa, yani waliungana bwana, hii katiba haifai.
Haifai,
Lakini ndio hivyo tena, mwenye nguvu mpishe.
Mkono iliyopita hiyo.
Wao wasiokuwa na nguvu
wakashindwa.
Wakati wa muhula wa pili wa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, mwanasiasa aliyemwingiza yeye kwenye siasa na kumteua kuwa mgombea wa KANU alipokuwa anaondoka madarakani, Bwana Moi alikuwa mara kwa mara akitembelewa na wanasiasa na maafisa wakuu wa serikali nyumbani kwake Kabarak.
Okay.
Kwa hiyo Lulu, kuhusiana na hilo swala kwamba alitengwa, limethibitishwa hilo.
Lilikuwa Hiyo ipo. Labda tuone kwa sasa kutoka hapa ambapo msiba umetokea, tutaendelea kufuatilia na kuendelea kuwajuza kwamba nini kinaendelea na taratibu gani zinafanyika.
Na tutawajuza watazamaji
Maanake yule ni mtu ambaye tayari taifa lile amelifanyia mengi, kwa hiyo lazima hata kuagwa agwe kwa heshima kubwa.
Kiheshima.
Ni rais wa aliyedumu kwa miaka mingi sana.
Kwa kweli
Kwa hiyo naamini tutazidi kuleta kuupdate kile ambacho kinaendelea nchini Kenya.
kuwajuza watazamaji nini kinaendelea.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tutakuwa tuna mfululizo wa kukuletea kwenye baadhi ya vipindi vyetu namna ambavyo msiba unakuwa unaendelea nchini Kenya. Bwana, moja kati ya kwa jioni hii, moja kati ya taarifa ambazo zipo, kama mtazamaji unaweza ukapitia pia katika kurasa zetu nyingi ikiwemo Twitter, ikiwemo Instagram na kwingineko kote, utakuwa unaona zile updates za taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Tanzania.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.